Walikuwa huko Bokoli na nikaenda, huyo ndugu yangu alikuwa huko, na nikafikiria watakaponiona watanikumbatia, lakini wakiwa wamekaa hapo na wakaona mimi nafika, na mtu mwingine tu akaamka anasema, "Ah, sisi tunatambua Wangamati, sisi hatutambui mtu mwingine hapa." Na I had gone there thinking ya kwamba watu hawa watakaponiona wataona ni mtoto yao amekuja, na kumbe hawaoni hivyo. Hilo pepo linaitwa Donos, lilikuwa limetanda katika ile clan, ile ukoo, watu hao ambao wamekaa na wamekuona wewe unakuja hapo na ulisimama ugavana, kwa hivyo don't want you, wanakusukuma kando kwa sababu ya hilo pepo la wivu. Ni pepo la kiume na liko kwa watu, limejaa sana kwa wanaume. Wanaona wivu, wanaoneana wivu mambo sana ya mali na vitu, ati fulani amejenga hoteli, sijui na kaploti alikuwa akijenga, kama huyo anko yangu alikuwa akijenga kaploti. Kuna watu ambao, wale watu ambao walikuwa wakimuonea wivu wakati anajenga hilo duka lake, sio wanawake. Hilo pepo linakuwa ni pepo la kiume, ndio linaona kwa nini huyu anajenga hii ploti hapa. Sasa unaona anapita hapa anaulu, unasema, maduka. Ni pepo la Donos na liko kwa wanaume, halitaki watu wapate kitu. Hilo pepo ni baya, naitwa Donos. Sema Donos. Na liko katika makanisa. Wanaume ambao ni wachungaji, mtu ako na kanisa lake huko na kanisa, anaona wivu. Tukiwa tu katika makanisa, kama mzee kanisa na mchungaji, mchungaji ati anamuombea na amemuonea wivu. Wewe unamuombea na umtaki. Sasa na baba katika jina la Yesu, moyo kusinyo wazo kula kafwa. Yaani ni kitu ambacho kinakaa katika wanaume. Na ili pepo vile nimewaambia haliko mahali kwingi katika Biblia, lakini liko hapa Afrika yetu. Na ndio limetufanya watu wengi sana wamepoteza nafasi ambayo Mungu alikuwa amewapa, kwa sababu pepo hili ambalo ni la wivu linafanya kazi katika maisha yao. Bwana asifiwe. Yeah. Na kuna hivi wivu ambayo ni nemesis. Nemesis ambayo iko kwa wanawake, iko na kitu kinaitwa handicraft. Hiyo handicraft ni ya vitu kama manyoka, irisi na vitu kama hivyo. Na ndiyo sababu pepo hili la nemesis ambayo ni wivu ya kike imewafanya wanawake wakaenda wakaleta nyoka na wakaiweka mahali, wanaipatia uji na wanaenda kuiongelea. Ni it's witchcraft, hiyo maneno ya kuroga, hiyo urogi, it is just a segment katika nyumba ya wivu. Na watu katika makanisa hautaona mara nyingi wachungaji wakihubiri hiki kitu. Pastors don't talk about that. Kwa sababu kama kuna watu wako na wivu ni wachungaji. Wachungaji wako na wivu sana. Kwa hivyo wanapoongea hicho kitu kinawakata. And that's why you never hear them. Wanakemea, tunakemea manyoka, manyoka na machinja hivyo zimifue. Na tuambie ni kujaje hiyo nyoka? Ni nini ilileta? Tuambie wivu. Sema wivu. Hawasemi wivu, wanasema tu nyoka, majini, wanasema tu vitu. Lakini hawakuambii vilitoka wapi. They talk about the end result, lakini hawataki kusema the beginning because wao pia wako katika ile nyumba ya wivu. Wamekalia kiti katika nyumba ile ya wivu. Anajiita pastor, lakini yeye anajitakia wewe mwenyewe. Kama ni suti, yeye peke yake ndiye akuwe na suti. Watu wengine wasivae suti, yeye. Kama ni gari, yeye ndiye ako na gari. Wengine wanatembea kwa miguu, lakini mimi ndiye pastor. Na anakuja akiwa na maringo, amejipaka mafuta, ananukia. Watu wanaenda wakimlamba miguu, mtumishi wa Mungu, acha nikuguze tu nipone. They feel so good kwa sababu they are operating in the spirit of Domos. Bwana asifiwe. Na they don't talk about that. Lakini wachungaji wengi ambao mimi najua, nikiwa na baba yangu ambaye alikuwa mchungaji, niliona pepo la wivu likimsumbua sana katika huduma yake, watu wakimsaliti kwa sababu ya wivu. I saw that. Babu yangu akiwa mzee ambaye hakuwa na maneno, wazee wengine wakaganga kumdharau huyo mzee ambaye hakuwa hata anakosea mtu, wakawa wanamdhulumu na kumnena vibaya, wakamwambia usisimame hata mbele, wewe una nguo nzuri. Wakati wageni wamekuja na anakaa mbele, wanamtoa wanaenda kumketisha nyuma kwa sababu amevaa koti mbaya, Analetea Wakweka aibu. Ilikuwa ni hilo pepo la Dhomos ambalo lilikuwa limetanda katika area hiyo, na kulikuwa na wazee wabaya ambao walikaa huko Kibingei walikufa, lakini hilo pepo ambalo waliliguza na likawa kubwa mpaka saa hii walikufa, miaka imeisha. But when you go there, jealousy bado una hewa inanuka wivu tu. When you move around, na wewe unatoka kwa mzee ambaye ulikuwa umedharau, wakikuangalia wanaona no, unatoka wapi? Hiyo chinosa ni hiyo, hiyo chinosa ni hiyo. Feel very bad. Kwa sababu hilo pepo lilikuwepo na lingali lilimea mizizi, halijakuwa uprooted. And that is why when you go there, watu ambao wanapata vitu wameficha vitu vyao, hawawezi wakapea mtu kitu. They can't give you anything. Ndio sababu ukienda kwa hiyo area, watu wako na pesa lakini hawawezi. Mtu ambaye ametoa vitu ni mimi peke yake ndiye nimetoa ng'ombe nikaulia watu nikasupport watu ati 20,000. Sionagi mtu akitoa hata elfu hata 10. Nimetoa hata na sina mingi. Kuna watu tu wako na pesa lakini kwa sababu ya hilo pepo ambalo limetokea kule nyuma limefanya mpaka watu, kila mtu anakaa na watoto wake.